Wewe nisikilize, wewe nisikilize kwa umakini. Nataka nijue sababu zipi zilizofanya mpaka wewe listi yako itoke na wewe ufe.
Mimi sijui.
Hujui? Yaani hujui kivipi? Hujui kivipi? Hujui kivipi? Eh? Unanyoa michezo. Unanyoa michezo. Sasa sikia kwa kitu kimoja. Nataka kabla ya saa 12 jioni, yaani masaa 3 kutoka hapa, unipe listi kwa nini wewe nimetumwa nije kukuua. Sababu zipi zimekupelekea na wewe uingie kwenye listi ya watu 10 watakao wafe. La sivyo nitakutafuta popote ulipo. Na unajua sishindwagi na jambo. Nitakukamata na nakufinya. Nitakutafuta kama nilivyokutafuta na nikakukamata. Najua huwezi ukakimbia. Nitakukiri. Sisi tumeelewana?
Sawa.
Unataka niletee nini?
Nipe sababu ya kuniua.
Tembea bwana.
Hivi mwanamke mimi unanichukuliaje? Eh? Yaani wewe unachukua hela zangu ndani kabatini 200,000 bila ruhusa yangu. Unaona mimi mpumbavu? Tena nakuuliza jana hela zangu umechukua bila ruhusa, unanipa sababu si mamako anaumwa, yupo ICU, amepata matatizo. Unaniomba bili nakupa 700,000. 700,000 mke wangu. Kumbe zile 700,000 bado upeleke hospitali. Unaenda kufanyia upumbavu na mpumbavu mwenzako. Huo si bahasha yako, si nani.
Lakini mume wangu.
Nyamaza. Naomba nikiongea usinikatishe, umesikia? Ushanivuruga, ushanipandisha mashetani. Wewe unajua mashetani yangu nikiyapandisha, sitaki mtu yote aniongeleshe. Unanielewa? Sasa nikupe taarifa. Ulipotoa tu ngoko zako hapa nyumbani, mamako alikuja hapa. Amekuja na gari tena na drive yeye mwenyewe na mzima wa afya kabisa. Sasa nashangaa wewe unaniambia si mamako anaumwa au mjapangana vizuri na mamako. Sasa tambua kuwa mimi ni genius. Mimi na akili kuliko unavyofikiria. Sio kama wewe akili yako kama box kile. Hii akili imesoma Cuba miaka 4. Kodi zote unazojua wewe mimi natoa. Sawa. Kwa hiyo usinifanishe mimi na mpumbavu huyo bahasha mwenzako. Mnatumia hela, mna spend hela, mjui watu wanatumiaje hela. Unajua watu wanatafutaje hela?
Ila mume wangu wewe unapenda kunionea. Na mimi nimetumia hiyo kama sababu kusema mamangu anaumwa ili na mimi nifanye biashara. Alafu unaniambia hela eti mimi nakula na bahasha yangu. Sawa. Wewe si umeona nimetumia mimi hizo 700,000 zako? Si unataka kunipiga, nipige. Nipige.
Wewe chizi nini wewe? Wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi nakupiga kwa sababu umefanya upumbavu. Kwa nini sikuadhibu? Ulichokifanya unafikiri kweli mama yako anaumwa kule? Ingekuwaje? Eh? Mbona mwanamke unakuwa huna akili? Sasa nisikilize. Huyo bahasha yako nishamalizana naye.
Umefanya nini?
Imagine wewe ndo mwanaume. Sawa, unampa kila kitu mke wako anachokitaka. Kila kitu unampa. Lakini mke wako hakujali, anakuona kama una akili. Eh? Anachukua hela anaenda kutumia matumizi mabaya na bahasha yake. Yaani ajui hata thamani ya mume ndani. Hivi kama wewe ndo mwanaume umevaa uhusika wa mwanaume, ungefanyaje mtu kama huyo? Ina maana mimi namuongelesha anaona mimi sina akili hapa. Huyu mwanamke aisee. Mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya. Hiyo mimi ni mkatili sana.
Tena mbona hivyo? Na wasiwasi sana, nini tatizo?
Yaani mwenzako nimevurugwa, nimechanganyikiwa, yaani hata sielewi. Mume wangu kanipiga, yaani siku ya asubuhi akaanza kunifokea, yaani mimi hata simuelewi. Yaani bora Moses nimekuona. Uje kwetu nitolee pesa unioe.
Kwa kupiga kwa sababu gani?
Mimi sijui, yaani yeye ananipiga tu bila hata sababu.
Nakupiga bila sababu yoyote?
Ndio.
Itakuwa hajaenda jando mumeo. Ndio maana najua atakuhendo mwanamke. Sasa inakuwa jambo moja, ni kuoe. Wewe unajua kabisa mimi mke wa mtu inakuwaje sasa?
Hivyo Moses una akili wewe? Asa mimi mke wa mtu. Sina leo tu talaka yangu naachika mimi. Kwani mimi natembea na mume wangu au?
Sasa unaponiambia nije kuoa, talaka umedai?
Talaka naenda kudai, wewe unanioa.
Basi cha kwanza kadai talaka.
Sawa.
Alafu kingine, wewe mwenyewe maisha yangu najua, sina kazi, barua sina chochote. Kwa hiyo nakuoaje sasa? Nakulisha nini mtoto wa watu?
Wewe usijali kuhusu hilo, sio kuhusu kazi, sio kuhusu pesa. Mimi na kiakiba changu nitakupa, maisha tutaanza.
Kwa hiyo utaishi hivyo miaka mpaka lini?
Hivi kwani mimi na mume wangu tulianza maisha wakati tuko chini? Kwa hiyo mimi na wewe tunaanza maisha, Mungu atatufanikisha tu.
Kwa nini akiba yako pesa ngapi?
Milioni 5.
Sio ndogo sana, yetu tafanya biashara, maisha yataendelea.
Sawa bwana, nakupenda.
Ah ah. Wewe tena? Ah ah. Yule nani tena?
Yule mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndio.
Wewe si nilikuona ulikuja kwa Smith na ukampa hela. Alafu wewe si ndio alikufukuza Smith?
Eh, yaani yule Smith danga langu tu. Yaani simpendi, yule ndo mwanaume wangu nampenda.
Sasa kama umpendi, ilikuwaje mpaka umempa hela?
Anirizishe mume wangu kwa kiniboa, yeye ndo ananiridhisha. Wewe mimi Smith simpendi.
Ila wanawake kweli tuishi nao kwa akili.
Alafu kingine, nimetoka kwa Smith, sijamuona.
Hujamuona?
Eh.
Unamaanisha nini?
Sijamkuta.
Yule nani yake?
Hapana. Unajua Smith akiondokaga huwa ananiambiaga kama mimi niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Kwa sababu hata lile geto tunachangia wote. Kwa hiyo hajakwambia hata wewe ameenda pote.
Ndio hivyo, mimi sijamuona, nimeenda kwao, nimeita, sijamuona wala nini.
Mbona moyo wangu unajaa wasiwasi? Au Wolf washaenda kumtembelea naye?
Yule nani?
Achana.
Hans Killer. Hans Killer.
Ah, au labda wale washikaji wamekuja kumchukua baada ya kuona kazi yao sijaifanya. Ah, hii sio sawa. Ngoja.
Najiona mwenye bahati kama nikiwa karibu na wewe, maana pindi niyatazamapo macho yako naiona nuru ya dhati ya upendo wangu kwako. Mapenzi ni hisia za kufungana, nimeruhusu ufunge moyo wangu nami ufunge moyo wako. Mimi kwako kazi yangu ni kukujali, kukulinda, kukuthamini na kulinda lako tabasamu. Na cha ajabu kazi hii silipi mshahara mtu yoyote. Mshahara wangu ni kukupenda na kukujali na kukulinda. Wahenga walisema chanda chema huvishwa pete, na mimi ni mhenga mpya. Nasema upendo wako unastahili kwangu, maana ukiipuuzia upendo wangu utapata laana kubwa sana. Ipo hivi, mapenzi ni kama dhahabu ambayo inatafutwa na kila mtu kwa ajili ya kupata furaha, tabasamu na farajiko la moyo, na nakupenda sana kipenzi changu. Mkulenda.
Unaongea na nani?
Naongea na bibi.
Kwa nini unanifanya mjinga?
Mjinga kivipi sasa?
Are you serious?
Yes.
Kwa hiyo wewe unaona mimi sina akili tena mjinga, unaongea na mademu zako afu unajifanya bibi yako tena kabisa, unawaambia nakupenda afu unaniambia bibi yako kweli?
Cha kwanza umenikosea, unaanza kunilaumu, ongea mademu zangu afu huwa na uhakika. Wewe ni bibi yangu, kama jambo sijua mimi ni mke. Alafu kingine, mimi na bibi yangu tumezoeana tokea mimi bado mdogo. Kuna kupenda mabusu jambo la kawaida. Nashangaa unachoamaki nini? Jinsi ulivyo, Mungu alikubariki jinsi ulivyo. Angalia kuchiti. Au hivyo tu. Hoja msikie Bikomba tena wivu, mama wivu, wivu. Haufai mama, utakuua huo.
Okay, sawa. Mimi nimekuja nikuachia hela ndani hapo. Nenda kwa mume wangu.
Shilingi ngapi?
Si zile za jana?
Hapo tu nakupendea wewe. Mtoto 2000 uko nyuma ulivyonawiri. Haya, safari njema.
Baadaye.
Poa. Toka hapa mbwa. Sura mbaya, sura kama kidonda. Nakupendewa nini? Wewe chela zako tu uende zako. Sasa kina nani kina Bill Champs na wachie nani? Yule mwana zile kaniwahi tu. Panya kaka niende mimi pale mtu 2000. Sisi tunasifia shepu za uongo umekubali. Vipi? Kwa nimchekia Dija leo kama ngoya tu mitungi mikasi kazi ipo.